Mtazamaji wa Ulinzi Channel, leo hii tumefika hapa katika kikosi cha 838 Maramba JKT, kikosi ambacho kipo katika mkoa huu wa Tanga, na lengo kubwa ambalo limetuleta hapa ni kuona utekelezaji wa kilimo hiki cha mkonge, ambapo serikali ilizitaka taasisi mbalimbali hapa nchini kuweza kufufua zao hili ambalo limeonekana kusuasua kwa kipindi kirefu, na Jeshi la Kujenga Taifa kupitia kikosi hiki cha JKT Maramba imeweza kufufua zao hili kwa kuanzisha kilimo hiki kwa takribani hekari 100 kwa kuanza, na hatimaye basi huko mbeleni wataendelea kuzalisha zao hili. Na hapa Luteni Kanali Peter Lushika ambaye ndiye mkurugenzi wa kilimo, mifugo na uvuvi JKT ameweza kutembelea katika shamba hili na kujionea maendeleo ya ulimwaji wa zao hili.
Kwa jina naitwa Kanali Peter Lushika, mkurugenzi wa kilimo, mifugo na uvuvi ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kama nilivyoeleza, majukumu ya Jeshi la Kujenga Taifa ni yako matatu: jukumu la malezi ya vijana, uzalishaji mali na ulinzi. Hapa leo tuko katika kikosi cha 838 Maramba JKT kilichoko wilaya Mkinga. Tumekuja kuona jinsi ambavyo vijana wanavyoendelea na utekelezaji wa maagizo ambayo kama Jeshi la Kujenga Taifa tulikabidhiwa kwa ajili ya kuzalisha kilimo cha mkonge. Hapa kikosini tuna takriban ekari 100 ambazo tayari zimeshapandwa, na kilimo hiki ni utekelezaji wa maagizo ya serikali. Wakati mwaka 2020 Waziri Mkuu alipotembelea mkoa wa Tanga, aliagiza kilimo cha mkonge kifufuliwe, na taasisi kama Jeshi la Kujenga Taifa tukapewa maagizo kwamba na sisi kama taasisi lazima tujishughulishe na kilimo cha mkonge. Jukumu la malezi ya vijana ni kuwafundisha vijana mbinu mbalimbali ikiwemo uzalishaji mali, ikiwemo kilimo, lakini pia utekelezaji wa maagizo ya serikali. Tunajua jukumu la malezi ya vijana lina maeneo mengi, lakini kwenye eneo la uzalishaji mali tunasisitiza vijana wapate stadi za kuwasaidia kujiajiri pasipo kutegemea ajira zingine za serikali. Sehemu kubwa ya wananchi wa Tanzania ni wakulima, na vijana ndio nguvu kazi kubwa ya taifa. Kwa hiyo Jeshi la Kujenga Taifa tunawafundisha sasa vijana mbinu mbalimbali za kilimo, na hapa tulipo kwenye kilimo cha mkonge tunataka vijana watakapomaliza muda wao kuwa ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa, basi wakae sehemu ya uzalishaji wa zao hili la mkonge. Zao la mkonge ni zao la kimkakati, ni kama ambavyo mazao mengine ambayo serikali imeshayaweka katika mazao 7 ya kimkakati ikiwemo mkonge. Sisi Jeshi la Kujenga Taifa pamoja na kuzalisha mkonge tumekumbana na changamoto mbalimbali. Moja ya changamoto ni upatikanaji wa mbegu. Upatikanaji wa mbegu umeonekana ni changamoto kubwa kwa sababu ni taasisi moja tu, taasisi ya tafiti wa kilimo Mlingano, ndio wanazalisha mbegu. Mahitaji ni makubwa. Kwa hiyo tukaona ni vyema tukaanza kuzalisha miche ambayo itakuwa kwa matumizi ya Jeshi la Kujenga Taifa kwenye mashamba yetu, lakini pia iwe ni sehemu ya kuhakikisha kwamba na wakulima wanaotuzunguka wapate mbegu bora. Kwa hiyo tunalo jukumu tena hilo la kuzalisha hizi mbegu za mkonge. Na kingine ambacho kama Jeshi la Kujenga Taifa kwa ujumla wake tunatekeleza maagizo mbalimbali ya mazao ya kimkakati. Hapa tuko Maramba leo, lakini kuna mashamba mengine ya kimkakati kama mazao ya korosho, michikichi kule Kigoma, lakini pia na kahawa na mazao mengine ya kimkakati. Lengo la taifa letu ni kuhakikisha kwamba tunaondokana na matumizi ya kuagiza malighafi zitokanazo na mazao ya kilimo hapa hapa nchini. Lakini kwa upande mwingine, Jeshi la Kujenga Taifa pamoja na kuzalisha mazao, mpango wetu ni kuhakikisha kwamba tunazalisha mazao, lakini pia tunaanzisha na viwanda vya kusindika mazao. Lengo ni kuhakikisha kwamba hatutoi kitu ambacho hakijasindikwa. Tunataka kila kitu kisindikwe, na hasa vijana wetu wapate ajira ndani ya kilimo, lakini pia kuhakikisha kwamba nchi sasa inajitosheleza katika maeneo mbalimbali. Na kama taasisi, sisi moja ya malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunazalisha mazao ya chakula pia. Na mazao ya chakula ni kuhakikisha kwamba kama taifa ni lazima liwe salama. Usalama wa taifa ni pamoja na chakula. Kwa hiyo sisi kama Jeshi la Kujenga Taifa tumejikita pia katika uzalishaji wa mazao ya kilimo ya chakula kwa lengo la kuhakikisha kwamba taifa linajitosheleza kwa chakula, lakini na sisi kama Jeshi la Kujenga Taifa tunajitosheleza kwa chakula. Najua tunalea vijana, Na serikali inapata gharama kubwa sana kwa kuhudumia vijana wanapokuwa kwenye makambi yetu. Kwa hiyo moja ya majukumu yetu ni kuhakikisha kwamba mazao tunayozalisha yaweze kujitosheleza vijana kula, lakini pia yawe ni mazao endelevu, kwa maana kwamba kusiwe na changamoto nyingine ya chakula hapa Tanzania. Na mimi kama sehemu ya wazazi, tuna vijana wengi ambao changamoto ni nyingi, na vijana wetu wengi sasa hivi wanategemea zaidi ajira. Wanatoka vyuo vikuu, wanatoka vyuo mbalimbali, lakini focus yao kubwa ni kupata ajira. Sasa tunapokuwa nao katika kuwafundisha haya, tunawaelekeza sasa kujiajiri kwenye kilimo. Na ninawaombe sana wazazi, na taasisi zingine, vijana hao wanapotoka katika makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa, kule wanakoenda wakawe chachu ya kuongeza kilimo na uzalishaji wa mazao, lakini kutumia zile stadi ambazo tumewafundisha wakiwa makambini waweze kujiendeleza zaidi na kupanua wigo wa kilimo ili waweze kuleta tija kwenye kilimo chao.
Naitwa Luteni Kanali Emmanuel Muruga, ni kamanda kikosi Maramba JKT. Kambi yetu ya Maramba JKT iko wilaya ya Mkinga katika mkoa wa Tanga. Mwezi wa 8 mwaka huu tulipokea maagizo kutoka makao makuu ya JKT kwamba tuanze kulima mkonge. Malengo tuliyopewa, tulipewa ekari 200 na mwaka huu mpaka sasa tumepanda ekari 100. Mkonge huu umepandwa na vijana wa mujibu wa sheria ya Operation Samia Suluhu ambao walimaliza mkataba wao mwezi wa 9. Lakini kwa sasa vijana wa Operation Samia Suluhu wa kujitolea bado wanaendelea na kuhudumia mkonge huu. Kwa sasa tuko kwenye palizi. Kwa kawaida mkonge baada ya kupanda utaanza kuvuna baada ya miaka 3. Na ukianza kuvuna unavunwa kwa muda takriban miaka 15 ndio mkonge unakuwa sasa umezeeka. Kwa hiyo utaona ni zao ambalo baada ya kuanza kuvuna utavuna kwa muda mrefu sana kuliko mazao mengine. Lakini pia mbegu za mkonge huu tumezitoa kwenye taasisi ya kilimo ya Muungano ambayo wamekuwa ni wadau wazuri sana wa kuandaa mbegu za mkonge katika mkoa wa Tanga. Lakini baada ya kuona angalau gharama kubwa inaenda kwenye mbegu, kama kikosi tumeamua kuandaa kitalu chetu cha mbegu. Kwa hiyo kwa mwakani kitalu chetu na mbegu kiziweka kwenye kitalu zinamaliza mwaka mmoja. Baada ya mwaka mmoja ndio tunazihamisha kutoka kwenye kitalu kuleta shambani. Kwa hiyo kuanzia mwakani tuna imani hatutakuwa na gharama kubwa kwa sababu tayari tutakuwa na mbegu zetu ambazo tumeziandaa kwa mwaka huu. Vijana wanaonufaika na mradi huu kama nilivyosema awali, mwanzoni tulianza na vijana wa mujibu wa sheria ambao ndio walianza kupanda. Kwa kweli vijana wale wa mujibu wa sheria ni kama tunavyojua ni vijana wa form 6 ambao wanakuwa ndio wanatoka shule. Lakini tuliwafundisha wakatoka wakiwa wanajua kupanda mkonge, na sasa hivi baadhi najua wanaenda vyuo vikuu, wengine labda vyuo, lakini wametoka hapo wakiwa wamejifunza mbali na mafunzo ya jeshi, lakini wamejifunza kupanda mkonge, kitu ambacho kama kijana asingekuja JKT asingepata hiyo knowledge. Lakini pia baada ya wao kuondoka, pia tunao vijana wa kujitolea ambao nao wanajifunza, kwa sababu jukumu kubwa la Jeshi la Kujenga Taifa mbali na mafunzo na ulinzi pia ni uzalishaji mali. Kwa hiyo utaona kijana huyu akijua jinsi ya kupanda mkonge, hata kama asipoajiriwa, kwa hiyo kijana wa kujitolea basi anaweza akaanzisha shamba lake la mkonge, hatimaye akaweza kujitegemea. Ni kweli swala la mbegu ni changamoto, lakini sisi baada ya kuliona hilo ndio maana tuliamua kuzalisha mbegu sisi wenyewe. Lakini lengo letu pia ni kuwasaidia wakulima wanaotuzunguka, angalau na wao tuwasaidie mbegu. Lakini pia kuna maagizo kwenye halmashauri. Kwa mfano halmashauri zote za mkoa wa Tanga pia zina vitalu vya mbegu kwa ajili ya kusaidia wakulima. Lakini na sisi kama JKT tuna jukumu la kutoa mbegu kwa wananchi wanaotuzunguka, especially wa kata ya Maramba.
Kwa majina anaitwa Bernardo Benedicto Magogwa, ni kuruti wa kujitolea katika kikosi cha Maramba JKT 838, natokea mkoani Kagera, wilaya ya Biharamulo.
Mpaka saizi kipi ambacho umekipata ulikuja kipata huko ulikotoka Kagera?
Nilichokipata baada ya kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa ni ukakamavu pamoja na kuishi maisha ambayo ni tofauti na ya huko mtaani. Mfano kufanya kitu kiwezekane hata kama kilikuwa hakiwezekani. Mfano Mtaani tumekuwa tukizoea kuishi kwa mfano, unaenda shambani unaweza ukafyeka au ukalima ukafyeka kwa kutumia jembe, kwa kutumia siresha au mundu, lakini unafika jeshini unaweza ukapewa jembe utumie kufyeka msitu au ukapewa sururu utumie kufyeka msitu, na inawezekana kabisa.
Kuhusu uzalishaji?
Kuhusu uzalishaji nimejifunza hasa hasa katika kilimo, nimejifunza mfano kilimo cha mkonge ambapo kinaleta tija sana, pia ni miongoni mwa zao la biashara ambalo linaweza kuinua uchumi wangu endapo nitakaporejea majumbani na nikajiendeleza na kilimo hiki.
Salamu zao.
Na mtazamaji wa Ulinzi Channel, bila shaka umeweza kujionea na kujifunza mambo mengi kuhusiana na zao hili la mkonge ambalo kwa kipindi kirefu limeonekana kusuasua katika nchi yetu, na Jeshi la Kujenga Taifa limeweza kutumia fursa hii kwa kuanza kulifufua zao hili katika mkoa huu wa Tanga. Kutokea hapa 838 JKT Maramba, Tanga. Mimi ni Sajin Jamila Mutabazi, Ulinzi Channel.